Mheshimiwa Spika, kuna hili eneo linalozungumzia kuhusu kifungu cha 71 kutaifisha kwa chombo au bidhaa zilizomo kwenye chombo wakati wa kukamatwa, na ikahusishwa kwamba isije ikawa kama kipindi hicho cha ukamataji wa meli ya Vietnam maarufu kama meli ya samaki ya Magufuli, meli iliyoshindwa kufanya kazi na badala yake ikajumuishwa na badala yake ikahujumiwa na mwisho serikali ikatakiwa kulipa gharama kubwa. Tunacho kifungu hiki katika hii sheria sasa ambayo anaizungumza mheshimiwa ndio imeweka huo utaratibu ambao haukuwepo zamani. Sasa hivi tumekwisha uweka katika vifungu vyetu na vinalinda hiyo. Mtu anaweza akatoa dhamana nyingine, meli yake ikaachiliwa ikaendelea na shughuli zingine. Zamani hatukuwa na huo mwanya. Lakini la pili ni kwamba serikali hii itaendelea kukamata meli zote zinazotoka sehemu mbalimbali zinazokuja kufanya uvuvi haramu hapa nchini kwetu, na tutaendelea kuwa wakali. Na hata huo mwaka waziri aliyekuwa waziri wa mifugo wakati huo Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikamata hiyo meli ya Tawaliki 1 mwaka 2009, na alipokamata meli hiyo nchi yetu iliheshimika kimataifa kwa kuwa makini katika usimamizi wa rasilimali. Na toka hapo meli zote za uvuvi zinazotoka nje ya nchi ziliogopa Tanzania na kuiheshimu Tanzania, na hivyo kuendelea kulinda rasilimali zetu. Hivyo hivyo hii majuzi hapa mwaka 2018 tumekamata meli ya Buhanaga 1 ambapo mpaka sasa hivi mmiliki na hoza pamoja na wakala wanatumikia kifungo jela cha miaka 20, pamoja na zile meli 20 zilizotoroka ambazo nazo tuliwatoza faini huko huko waliko ya bilioni moja moja, tunawadai bilioni 20, na tayari mashtaka yanaendelea IOTC na wanatakiwa kutulipa fedha hizi, na bado hili nalo linaendelea kutoa salamu kubwa duniani kwamba Tanzania tumeamua kulinda rasilimali zetu na hatuna mchezo katika hilo. Waheshimiwa wabunge wameuliza maswali huku ambayo nataka kuyapitia baadhi kabla ya muda wangu kwisha. Moja aliomba serikali kwamba iliteke soko la ndani. Mheshimiwa, kuliteka soko la ndani tayari kama ni maandalizi ya kuliteka soko la ndani tumeanza. Sasa hivi tunavyozungumza, mwaka 2018 tulikuwa na maghala ya kugandisha samaki hapa nchini 8 tu. Leo tuna maghala 90 yenye uwezo wa kubeba samaki tani 350 kwa siku, na maghala haya yote yana supply samaki ndani ya nchi, jambo ambalo halikuwepo. Kwa hiyo tumetoka kwenye maghala 8 mpaka kwenye maghala 90 na yana supply samaki hapa nchini. Lakini kama ni maandalizi ya kupunguza kuagiza samaki kutoka nje, tulikuwa tunaagiza samaki kutoka nje zenye thamani ya shilingi bilioni 56. Leo hii mwaka umeisha, tumeagiza samaki kutoka nje za thamani ya shilingi milioni 161 toka kwenye bilioni 56. Na maana yake zile bilioni zote 56 zilizokuwa zinatumika kununua samaki kutoka nje, leo ndio mtaji wa Watanzania, wanauza samaki zao na kupata fedha hapa, na hatupeleki tena fedha za kigeni nje ya nchi kwa ajili ya kununua samaki. Lakini kama kujipanga kuuza vizuri nje, na ndio maana hata wale wanaosema watu wamekimbia kuvua nchini, watu hawavui nchini kwetu, ni vizuri waziangalie vizuri takwimu zao, kwa sababu tumepandisha kwa mwaka mmoja mauzo ya nje ya nchi kutoka bilioni 379 average ya miaka ya nyuma mpaka bilioni 691 kwa muda wa mwaka mmoja. Ni mauzo makubwa ambayo kwa hiyo kama kujipanga, tunajipanga vizuri sana. Mheshimiwa Spika, swala lingine ilikuwa ni changamoto kamati maalum ya bunge hiyo Mheshimiwa Spika, nataka niongee mwisho, kamati uliyoiunda wakati nahitimisha, lakini sheria ndogo bila consultation ya waziri mwenzangu. Kwanza niwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa kukubali kwamba sheria hii tumeshirikisha. Ukweli kabisa tumeshirikiana sana. Mimi na waziri mwenzangu anayeshughulika na mambo ya uvuvi tumekuwa tukifanya mawasiliano ya mara kwa mara, lakini pia konseni zote zinazotoka kwenye Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zimekuwa zikishughulikiwa, hata kama zitakuja baada ya kikao kingine kupita, bado tumekuwa tukizishughulikia. Na hapa nataka kutamka kwamba hakuna hoja hata moja iliyotoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haikushughulikiwa na haikuzingatiwa. Na hili ambalo wamelitaja kwamba consultation katika mambo ya kutunga kanuni pamoja na tozo tumeshashughulikia. Angalia Mheshimiwa Saada Mkuya, angalia marekebisho ya ibara ya 26 pamoja na ya 59.
Yote tumezingatia. Mimi muda wote nitamkonsati mwenzangu katika kutekeleza majukumu yetu, na hatuoni sababu hiyo ya kuacha kumkonsati. Lingine ni sheria zingine. Mheshimiwa Spika, ni kweli sheria zinazotakiwa kurekebishwa, wabunge wengi wamesema ni lazima tuirekebishe ile sheria ya Territory Sea and Exclusive Economic Zone Act, na lazima ifanyiwe marekebisho ili iendane na hii sheria tuliyoitunga. Lakini sheria zingine zipo nyingi ambazo zote tulipozitizama tukisema tufanye marekebisho ya hizi sheria ndio tuilete sheria huku, tutachelewa. Turekebishe sheria ili tukirudi huko turudi exactly tunajua ni kipi tunachoenda kukirekebisha baada ya sheria hii kupitishwa. Na sheria hizo, Mheshimiwa Spika, ni pamoja na sheria ya uvuvi ya mwaka 2003 Tanzania Bara, sheria ya uvuvi ya Zanzibar ya mwaka 2010, sheria ya biashara ya usafiri mwaka 2003, Merchant Shipping Act 2003, sheria ya usafiri wa bahari Zanzibar 2006, sheria ya maji ya kitaifa ukanda wa uchumi wa bahari, na ambayo ndio hii ambayo wabunge wengi wameongea. Na hii nizungumze kwa niaba ya serikali. Baada ya Mheshimiwa Rais kupitisha hii sheria, tutaleta marekebisho ya sheria hizo zote, kila eneo lililoguswa na sheria hii tutakayoipitisha leo.